Akikabidhi vifaa hivyo kwa viongozi wa jimbo la Uzini, katibu mtendaji wa jumuiya ya Muzdalifa Faruki Hamadi ameiomba serikali kuendelea kusaidia jumuiya hiyo na kushirikiana nao ili waweze kuleta misaada zaidi. Faruki amesema vifaa hivyo vitasaidia kupunguza shida ya upatikanaji wa vifaa tiba na kuwafanya watendaji wa sekta ya afya kufanya kazi vyema.
Msaada huu ni kwamba ni kuisaidia jamii. Kwanza serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeweka afya ni bure. Kwa hiyo kama kuweka afya ni bure, lakini vifaa hivi vinanunuliwa kwa pesa. Kwa hiyo lazima tuisaidie serikali kununua vifaa kama hivi. Na sisi tunawaomba jamii na tunaomba wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutusaidia kwamba serikali imetangaza afya ni bure, lakini kuna vifaa ambavyo vinatakiwa kununuliwa. Kwa hiyo sisi tuisaidie serikali kusogeza vifaa hivyo. Ndio lengo la kuisaidia serikali. Pangu kwa jamii pamoja na serikali, kwanza jamii ni kutunza hivi vitu ambavyo kwamba tunawapelekea wale wasimamizi wa zile hospitali, kwanza kutunza. La pili, na kuondoa ili tatizo la kwamba kwenda hospitali hichi kitu hakipo.
Akipokea msaada wa vifaa hivyo huko kituo cha afya Bambi, mbunge wa jimbo la Uzini Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo amewataka madaktari na wasimamizi wa vituo vya afya kuvitumia vizuri ili lengo liweze kufikiwa. Amesema vifaa vya matibabu vilivyotolewa na jumuiya ya Muzdalifa Charitable ni msaada wenye gharama kubwa, hivyo ni vyema kuvitumia kwa malengo kama ilivyokusudiwa.
Vifaa hivi vimegharimu pesa nyingi sana. Vimetoka huko vilivyotoka, tumeletewa sisi vitusaidie. Twendeni kwanza tukavitunze, pili tukavitumie viwafikie walengwa waliokusudiwa. Hatutegemei leo kama alivyosema Sheikh Faruku na wengine, anakuja mgonjwa anaambiwa mpaka bomba ya kupiga sindano kanunue, wakati tuna zaidi ya boksi 20 hapa zina bomba tu za sindano.
Na wananchi wa kijiji cha Bambi wamewashukuru kwa kuwapatia vifaa hivyo ambavyo wanaamini vitasaidia kwa kiasi kikubwa wananchi wa kijiji hicho.
Miaka mingi tulikuwa tumekaa hatujaona msaada kama huu uliotokezea kama hii leo. Kwa maana hiyo tunashukuru sana kwa hili, kwa kutokana na madawa haya yatatusaidia kwa wake zetu, ndugu zetu pamoja na wazee wetu.
Tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kwa kupokea msaada huu wa uhalali. Allah tubarikie, ufanywe kazi kama ulivyokusudiwa.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.